I have a brother ambaye mi na yeye tumekuwa tukiongea muda mrefu, na pakati alikuwa kimya and then ghafla tukamwona Nungu Nungu Jonas Mkude, Da Young Africans. Ilichukua muda gani kumshawishi kujiunga na wananchi?
Kwanza huku tumemuita jina la Homeboy. Nungu nungu tumeliacha.
Homeboy.
Yanga sio mbuga ya wanyama kwamba unaweza maki kuna alikotoka huko watangazaji wa mpira walikuwa wanapata shida kweli kweli.
Okay.
Mara nungu nungu, mara sijui punda. Yaani unakuta kama mtu kama mzungu anasikiliza hiyo mechi. It's like wanyama wanacheza na binadamu. Yaani nungu nungu mara kachukua punda. Hii timu vipi? Unaelewa? Sasa tukasema naye bana, haya mambo haya, hebu achana naye huko huko. Huku tumempa jina la Homeboy, mtoto wa nyumbani.
Homeboy.
Homeboy kwa sisi ambao tumekulia mtaani, mchizi fulani hivi yuko cool na yuko happy na kila mtu. John amekuja kambini, ameenjoy maisha yake, anafurahia muda wake pale Avic na serious anataka kuonyesha watu kwamba John ambaye anaheshimika na watu bado ni John yule yule. Hapa katikati unajua imezuka propaganda, mpira wetu unajua uko namna hiyo. Huko msemo mmoja wa kizungu unasema ukitaka kumhang, sema ukitaka kumuua mbwa, kumnyonga mbwa, mpe jina baya. Yaani mbwa hauliwahi kama hana jina baya. Hivi jibu jizi unajua ile. Kwa watu wakamtafutia sababu za kutaka kumuonyesha kwamba yani ili wa justify kitendo chao cha kumtema, wakatafuta maneno kwamba bana sawa umeshashua kiwango na nini na nini. Lakini sisi tuna rais ambaye anajua sana mpira, ambaye anafanya tathmini yake vizuri kabisa. Kocha akaita mapendekezo yake, nahitaji kupata holding midfielder. Rais akamwambia we have one of the best holding midfielder kwenye ligi ya nchi yetu. Nani? Jonas Mkude. Kocha akapata nafasi ya kumuona akasema yes, namhitaji huyu mtu kwa experience yake, uwezo wake, huyu anaweza kutusaidia kwenye michuano yote tutakayocheza msimu ujao. Kwa hiyo Jonas ikawa rahisi kwa sababu tulimpa hiyo opportunity, bana wewe sisi tunaamini unajua mpira, lakini tunaamini siasa Tanzania zinataka kukufifisha. Kwa hiyo you have this platform, njoo uvae jezi ya Yanga uone wananchi utakavyokuheshimisha, alafu utaona career yako itakavyokuwa. Amekuja, sisi tumefanya tathmini kwenye video za utambulisho wa wachezaji ambao tumezifanya season hii, dirisha hili kubwa la usajili. Ukiondoa video ya Skudu Makudubela, video ya pili ambayo itazamwa kuwa na interaction kubwa ni video ya kumtambulisha Jonas Mkude. Hapo unapata picha gani? Huyu ambaye alionekana si lolote, si chochote, kumbe bado jamii kubwa ya Watanzania inaheshimu quality yake, inaheshimu, na ndio maana akapata a lot of engagement kwenye utambulisho wake.
Si chochote.
Kwa sisi tunaamini Mkude, mashabiki wa Yanga wamempa deni kubwa sana, kwamba tumekuamini, tunakupenda, nenda katulipe sasa imani yetu kwenye uwanja, na atakwenda kuifanya hiyo kazi 100%.
Kabisa.